Babe, nywele zako nzuri. Afu inabidi tunyoe. Vipi?
We gogo.
Eh. Nani wewe? Ah, mzee.
Ndio. Toka huko nje tuje kuyajenga hapa. Toka bwana. Unalala lala nini? Na yaani unalala utafikiri watu wa pangoni. Toka nje, usingizi umaskini. Unalala umefeli. Hebu njoo tuyajenge kwanza. Toka basi. Sasa mbona unatia makufuri hapo? Kwani kuna nini huko?
Ah, njoo tuzungumze baba.
Naona unatia makufuri, kwani kuna nini huko? Twende. Gogo, kabla hujanijibu majibu ya maswali yangu, nataka nikuulize, una wazo gani, unafikiri nini katika hili tatizo lililotokea hapa kijijini? Ni tatizo kubwa, zito, alikamatiki, alielezeki na la hatari.
Wazo la nini mzee? Mambo semeshaisha mzee.
Hivi wewe katika akili zako mbaya na ujinga wako na upumbavu ulikuwa nao, hivi unajua hiki kijiji kizima hiki kama wewe kinakuimba, kinakuzungumza wewe, kinakujadili wewe na kinakusema wewe? Hivi unajua hatari ilokuwepo sasa hivi? Au umekaa tu na upumbavu pumbavu wako hapa?
Mzee, wale wanakuja wenyewe mzee. Wale wanakuja wenyewe, sasa mimi nafanyaje?
Sasa mimi baba yako, japokuwa mimi ni mjumbe wa sheria, ni mimi ni serikali na niko kwenye serikali na viongozi wa serikali, lakini kwa hili siwezi kukupapatua, siwezi kukung'oa, siwezi kukusaidia hata kwa uganga wa bitia bedi. Sasa wewe kaa hapa na upumbavu pumbavu wako na ujinga wako, yani haya mambo wewe unachukulia rahisi, simple kabisa, kama kijatokea kitu. Lakini ninachokwambia kwa hili, kwa kijiji hiki, una pa kukimbilia, una pa kutokea, kwa sababu umeyataka mwenyewe, umeyazalisha mwenyewe, umeyafikiri mwenyewe. Ulikuwa una akili wewe?
Mzee, sasa wewe mwali kaja mwenyewe, mimi nimefanyaje? Mimi nimekuja ndani nimemkuta mwali kaja.
Ulikuwa una wazo la kujua hii libaya, hili zuri, hii ni hatari? Ukamchukua binti ya watu bila idhini ya wazazi wake, ukamweka ndani, ukafanya unachokihitaji. Je, angekufia humu ndani? Sasa binti, jumba bovu limekuangukia wewe, sijui ndakuokoaje. Mimi baba yako kweli nilikuwa muuni enzi hizo, nilikuwa baharia, nimesafiri Peleto, Peano, Alola, Kontina, Biano, Mataliana, huko nimekaa. Nimetoka hapo mimi nimefika Mastambuli, nimefika mama New York, nimefika mimi mpaka Copacabana pale nimekaa pale mabichi. Enzi hizo mimi ndege za kivita juu zinapita, mimi na mtoto wa Kirusi. Sasa unaleta ujinga wewe. Mambo kama haya mimi nachokwambia mwanangu, kama watu hawajakufanya Jamhuri ya Cheki Chekoslovakia sijui.
Mzee, mimi si ndo nayapitia wewe upitia wewe.
Sasa wewe endelea na upumbavu wako na ujinga wako, hilo utapambana nalo mwenyewe, kwa sababu akili zako hazitungi, hazifanyi kazi. Wewe saa 7 mchana hii chumba kile unakitia makufuli, una maana gani? Unashirisha nini? Na wasiwasi mkubwa kundani, sijui kama hakuna kijola.
Ah, mzee usiongee mambo hayo bwana mzee bwana.
Sasa niongeeje mimi?
Ah, mimi najitambua, mimi najielewa. Mimi najielewa mwenyewe.
Mimi naenda na nujum, mimi mtu wa machale, Mimi ninanusa. Wewe utujui kama sisi wauni wa zamani? Eh? Sisi ukisikia watoto wa MCA Rungwe, eh? Sisi kama ulikuwa unasikia watoto wa 1900 discotheque ya CLVP Mboy Ocean Rungwe ndo sisi. Sedu kali kali huku kuna nani Super Deo. Lakini sikufanya upumbavu, nilikuwa najicontrol, nazilinda hisia zangu, najikubali, najiamini.
Mzee, sasa wewe mwali kaja mwenyewe, mimi nimefanyaje? Mimi nimekuja ndani nimemkuta mwali kaja.
Ala, watoto wa watu unaona mikopo ya serikali mchie. Unaona mikopo ya serikali eh? Sasa litoto kufika utalia wewe na Mungu wako na ujinga wako.
Mzee wewe mbona umeoa mzee mke wa pili?
Sasa naongeza wawili.
Aliyekuruhusu kutumia hivyo vyombo ni nani? Unajua nani kanunua na kwa gharama ipi hasa?
Mimi sitaki kujua alochota maji ni nani, alowasha moto ni nani. Mimi nachojua ni kutumia na kupikia tu.
Usinijibu kama hivyo. Kajifunze kutafuta kuni na kuwasha moto na kuchukua sufuria kwa gharama zenu. Ndio ulivyofunzwa kwenu eh? Naongea na wewe usinifumulie macho mimi kafundi saka poteza mshale wa sekunde. Ndio ulivyofunzwa kwenu? Pumbavu wewe. Unajua haya maji kachota nani? Huu ni usungo huu mama. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wazazi wako wamekaa wamekufunda, umemenya matakataka yako haya, unakuja kutumia jiko ambalo nimewasha mimi. Unajua kuni katafuta nani?
Msungo wewe na panya wako.
Alafu usinijibu hivyo mpumbavu. Shenzi mkubwa wewe. Kwa ndo mlivyokaa wewe na mpwa mwenzio mkayafanya haya mnayoyafanya, si ndio?
Alafu naomba unisikilize, huyu sio mbwa, ni mume wangu.
Sasa nawaambia hivi, ukamwambia wewe mpumbavu mwenzako akuonyeshe jiko la kutumia na vyombo pia. Mshenzi mkubwa wewe. Saa yako wewe na wewe mpumbavu mwenzako leo hapa kaliki hapa. Wajinga wakubwa nyinyi. Na mkacheza mnakochezaga wajinga wakubwa nyinyi. Sintimue kabisa nyinyi washenzi nyinyi.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi sitishi na mwanamke wewe. Wewe usifikiri mimi nilimbukeni. Nakwambia limbukeni siku zote ni limbukeni. Limbukeni utangaza hata nguo alonunua nyumbani. Mwenzenu najifunika nina shuka la kijani. Sio mimi. Nisikilize mimi sitishwi.
Sasa kama utishi unanifuatia nini? Si urudi ndani, mimi naondoka.
Kama unataka kwenda nenda.
Ndio naondoka.
Ila mahali yangu naitaka kwa sababu wewe hujazaa kwenye nyumba hii.
Wewe nadhani najizalisha mwenyewe. Kama wewe kweli mwanaume si ndio ungenizalisha? Lo, mbona hujanizalia uko nje ukaniletea mtoto ndani kama kweli wewe mwanaume unajiamini?
Na yule Masele mtoto wa nani? Nakuuliza mtoto nani? Angalia dume lile limefanana na mimi mwenyewe. Yule ni mtoto wangu mimi. Wewe ndio umeshindwa kuzaa kwenye hii nyumba. Rudisha mahali yangu 1,500,000 hapa.
Mgumba mkubwa wewe. Eti oh, mbona hujanizalia lete mahali yangu? Uvonizeesha, uvonichakaza, unanilipa. Umenitumia mara ngapi? Unaweza kunilipa mimi uvonitumia wewe? Uweza kunatafuta hela wewe unakaza kujaza mavi tu kwenye tumbo.
Basi tishu na mwanamke. Wewe mwanamke gani wewe? Liangalie futu futu. Mbona unafikiri mimi unanitisha tisha? Nenda.
Ndio nakwambiaje naondoka. Eti sifia watoto unajisifia ule mlevi la soko kosa na akili. Sasa kwa taarifa yako umechelewa. Mjini kuna DNA unaweza kubebeshwa lolote. Tokea kwa mtoto gani kunitisha mie.
Nenda. Watu sasa hivi wanakula wazungu tu, wewe vipi wewe? Mimi na kitoto kizuri cha kizungu cha baba nakula la tu. Wewe mwanamke gani?
Utishe tishe na liangalie futu futu kama simitengi. Toka.
Mume wangu, mbona upo hivyo? Shida nini?
Sina tatizo lolote, ila tu sijielewi. Nimechanganyikiwa hapa ndipo kupita nilivyochanganyikiwa. Yaani siko sawa. Na sijui nafanyaje. Sijui namsaidiaje. Tiani.
Mbona sikuelewi?
Sasa hapo nielewe nini mke wangu? Tatizo Gogo. Tatizo Gogo. Gogo ndiyo mtu alomtorosha yule mtoto wa Kihindi yule mwali.
Mna uhakika lakini sije ikawa namsingizia.
Gogo ana information ya Kirusi. Kumficha mtoto wa Kihindi mwali wa watu ndani. Kijiji kizima kimetaaruki, kinatafuta kila kona, kila pembe. Mpaka serikali kuu. Kumbe yuko kwake. Gogo ndo kakutwa naye. Na mimi ni shuhuda. Sasa kikao leo ndo kikao. Sijui kitaamuaje. Maamuzi gani? Na mimi muhindi sijui nitambeba kwa mbeleko gani. Ikiwa mimi ndo kiongozi, Gogo mwanangu mimi, sijui hili nitalifanyaje na naliwekaje. Au Wahindi nitawabebaje, nitawaambia nini?
Ase itakuwaje? Inabidi ufanye kitu.
Sijui itakuwaje. Mungu tu mwenyewe asaidie. Sina la kumsaidia. Sina la kumbeba Gogo. Sijui nitamdefend vipi. Kiwa mwanangu, sita mimi naweza kuingia hata mimi hatiani. Maana kamba imekatikia pabovu. Mimi nitakonda siku tatu.
Nisikilizeni kwa makini. Nisikilizeni kwa makini. Mimi ni mwanaume. Sasa nitakachokizungumza sitaki mtu apinge. Mmenielewa? Sawa? Sapna. Sapna, najua unataka kuishi na mumeo. Sasa wiki hii unaenda kuolewa. Nishakuchagulia mumeo. Umenielewa?
Anaenda kuolewa?
Ndio.
Mbona mimi sijaambiwa chochote?
Wewe ulivyotaka kumwozesha kule ulitupa taarifa? Ulitujulisha? Mwache, mimi niko na wewe kaka. Mwache aolewe. Sawa eh? Shenzi nini?
Hata kama mimi ni mama yake mzazi Sapna.
Na mimi ni babake mzazi.
Sawa, lakini mimi nina wajibu wa kujua.
Kwa hiyo
Wa kujua kwamba mwanangu anakwenda kuolewa wapi au anakwenda kuishi wapi. Shida iko wapi?
sasa nielewe, nisikilize kwa makini. Hiyo biashara haipo tena. Haipo tena, mimi ndo naamua. Mimi ndio naamua. Wiki hii Sapna anaenda kuolewa. Story over. Sapna, wiki hii you're getting married.
Lakini baba, mimi nina
Sitaki. I don't want to hear a single voice from you. I have had enough from you. Wiki hii you are getting married. Am I clear? Umenielewa? Thank you.
Basi, basi, basi. Nyamaza mwanangu. Basi.
Nakusikiliza.
Sijui nianzie wapi, sijui niseme nini. Mimi bwana naitwa Bwana Juma Kupendwa. Mimi ndo mzazi wa yule kijana Gogo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba radhi. Naomba haya mambo yasifike mbali. Haya mambo tuyamalize kiujamaa, kiudugu. Japo nyinyi kidogo mko juu zaidi, lakini ndo hili jambo lishatokea la kitoto. Mimi sio kama nimemtuma Gogo, mimi sio kama nimemwagiza, lakini ndo lishatokea, na nyinyi ni wazazi kama mimi. Sasa nimekuja hapa mimi kuomba radhi, tuyamalize haya mambo yasiwe marefu.
Sijui, labda kwenye kwenu ni kawaida tu kuchukuliwa watoto wenu wa kike kupelekwa sehemu na mkamaliza kiudugu. Lakini sisi na nyinyi hatuwezi kuwa ndugu. Tuko tofauti sana. Kwa hatuwezi kumaliza kiundugu. Nyingine, kijana wenu ni mhalifu. Binti yetu alikuwa sehemu salama tu. Akaenda akamrubuni, sio kamteka, sio kafanya nini, kamchukua akampeleka kule. Mzee, nataka kuuliza swali moja tu. Hivi ingekuwa binti yetu, binti yako tuseme. Binti yetu ni binti yako. Na wewe ndio uko katika status hii hapa. Yaani mazingira haya. Alafu yule ni kijana wetu sisi, yule kijana wako wewe. Na yuko katika mazingira yale. Ungeruhusu binti yako awe na kijana kama yule achukuliwe kiholela holela, alafu ukaja ukamaliza eti kiundugu? Ungeruhusu?
Unajua mimi sikumtuma Gogo afanye vile. Sijui yule binti na Gogo, yule binti hisia gani zilizompata mpaka akakubali kuwa karibu kwenda kujificha na Gogo.
Usinichefue. Binti yetu hawezi kuwa na hisia na kijana kama yule. Ni kijana wenu ndio mhalifu. Sawa? Binti yetu hawezi kuwa na hisia na kijana wako. Kijana wenu ni mhalifu, kamteka, kamrubuni, kachukua msichana mdogo aliotoka kwenye familia bora, akaenda kumharibu kisaikolojia, kimwili na sijui kipi kingine alichomfanyia. Hivi sasa ninavyoongea, tunaenda hospitali kuendelea na vipimo. Na baada ya hapo lazima kijana wenu awajibishwe, sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu kijana wenu ni mhalifu.
Ndio maana mimi niko hapa. Mimi mwenyewe unavyoniona ni mjumbe wa serikali ya shina. Ili jambo mimi sikulifahamu kabisa. Gogo anakokaa ni mbali na mimi ninakaa mbali. Ndio lishatokezea, maji yashamwagika haya. Na haya mambo ya kurupushani, kupelekana mbali, vikao ni tatizo. Mimi nimekuja hapa kiunyonge kabisa kuja kumwombea radhi kijana wangu ili mambo tulimalize kiudugu, kiujamaa.
Sikiliza mzee, unanipotezea muda wangu. Maana hata ningetaka kukusaidia nisingeweza. Mwisho wa siku mwenye kauli ni baba yake, kauli ya mwisho, na hayupo. Sawa, na wala sitaki hata kukusaidia. Kwa hiyo sina kauli yoyote, siwezi kukusaidia.
Kwani wewe nani wake?
Mimi shangazi yake tu.
Sasa wewe shangazi, shangazi ni baba.
Super. Nyongo baby, zoko, tamumbeke ya maumzoko. Hero baby, mzuka, tamumbeke ya mawokunoga. Siwezi kula kulala bila wewe.
Mtaani unasifiwa mama we.
Wakunyumba.
Angelo, huku wape? Jamani nakutafuta.